Naam, kazi ya pesa na ukakosa kuwa na maombi mengi, yaani ukazishika pesa au ukawa una kipato fulani kinaingia kuanzia 10,000, 20 na zaidi ya hapo, alafu ukakosa kuwa na maombi mengi, ni lazima itakupelekea sana hiyo pesa kwenye kujichubua sana, kujichubua sana kwa kijana. Rangi yako ni nyeusi, lakini utatamani kuwa kama mzungu, na mabinti hivyo hivyo. Na pia hiyo hiyo pesa itakupelekea sana kuwa na tabia ya kuzini, utakuwa unazini kwa sababu ndani yako hakuna nguvu. Na pia hiyo hiyo pesa itakupelekea kuwa na kiburi, kuwa na kiburi, yani kuwa mtu ambaye we unalolifanya wewe unaliona liko sahihi, lakini mimi nikwambie kwa asili kabisa mwanadamu ni lazima upangwe. Kwa asili mwanadamu lazima upangwe, lazima awepo mtu ambaye mbele yako unamtazama au mbele yako unamwangalia, ambaye kwa namna moja au nyingine anatembea katika njia ya Mungu au anatembea katika mapenzi ya Mungu, anafanya katika mambo yake mengi, anafanya sana mapenzi ya Mungu. Lazima awepo mtu ambaye unamwangalia. Kwa hiyo ni lazima mwanadamu upangwe, lazima upangwe, sio kusema mimi nilivyo ndivyo, mimi nilivyo ndivyo niko sahihi. Hapana, lazima upangwe, lazima upangwe, lazima upangwe. Kwa hiyo pesa inaweza ikakupelekea ukawa na kiburi, unasuka, unataka usuke kwa mwanaume, unataka usuke, ni roho tu inakunyemelea, inakunyemelea. Hiyo ni roho inakunyemelea ya ushoga. Ni roho ambayo inakusukuma, ni roho ya kishetani ambayo mbeleni itakupeleka kuwa shoga na mbeleni itakupeleka kuwa mtu ambaye sasa kuwa mtu ambaye yani ushoga baadaye nakupeleka tu mahali pabaya sana, itakupeleka mahali pabaya sana. Kwa hiyo pata pesa, lakini pesa ikufanye kukaa kwenye asili ya ulivyotakiwa kukaa. Pata pesa, lakini pesa isikuyumbishe kichwa. Pesa ikae, itulie, ikuone wewe umekaa katika asili ya ulivyotakiwa kukaa. Unavaa ulivyotakiwa kuvaa, unanyoa ulivyotakiwa kunyoa, unaishi ulivyotakiwa kuishi. Amen.